Nitaamini
Nuru ya Asubuhi.
hadi mwisho, nitaamini.
Na kukaribisha tena katika kipindi hiki na ni kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, jina zuri, jina la uweza, jina lenye nguvu, jina lililotukuka kuliko majina yote. Ni asubuhi nyingine ya baraka na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake kuiona siku nyingine. Naamini ndivyo ilivyo kwako kama ilivyo kwangu kuiona siku nyingine ambayo Bwana ametupa kwa neema na kibali chake. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu na kuinua tena. Na ni heshima yangu kutoa shukrani pia kwa ajili ya uongozi ya Zoe TV pamoja na crew nzima ya watendaji wake kwa namna ambavyo wanawajibika na kufanya majukumu yao kwa wakati. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya makubwa ambayo amempa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa ajili ya kuifikia dunia kwa neno la uzima. Mungu wa mbinguni akubariki sana baba kwa jinsi ambavyo umemtii na kuyafanya haya na unavyoyafanya kwa kasi ya ajabu. Bwana aendelee kukuwezesha na kukufanikisha, na hasa katika kipindi hiki cha moto wa uamsho, basi tukamwone Mungu kwa namna ya pekee akijidhihirisha. Wakati huu tena ni wakati ambao tunaendelea na tunaanza kipindi chetu cha Morning Glory. Kabla ya yote tunalo neno la Mungu la utangulizi kabla hatujaingia katika maombi yetu ya siku ya leo. Nimwombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba mwema, katika jina la Yesu, tazama tena ni saa nyingine na siku nyingine mpya kabisa chini ya jua ambayo umeifanya, na kwa neema na rehema zako Bwana umetupa kuwa nayo hii siku. Nasi tuna kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza na kulishangilia jina lako kwa huu wema wako ambao umetupa. Tazama lipo neno lako Bwana ambalo tunakwenda kuliangalia sasa kabla tujaingia katika maombi yetu ya kuliadhimisha jina lako Bwana. Naomba libariki neno hili likafanyike kuwa msaada kwa msikilizaji wangu na mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa katika kipindi anayoungana nasi wakati huu. Bwana, neno hili likaleta uzima, na kama ambavyo maudhui yetu yalivyo ni uzima tele kwa wote. Najikabidhi mikononi mwako sasa. Roho Mtakatifu kaniatamini kuniwezesha katika jina la Yesu. Amen. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Zoe TV, jana tulikuwa na ujumbe ambao ulisema inenee mema siku mpya akupayo Bwana Mungu wako. Na ujumbe huu tutaendelea nao tena leo, siku hii ya leo tutaendelea na ujumbe huu. Tutaendelea na ujumbe huu tena siku ya leo. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anayetuwezesha na anatuwazia mema. Kwa jinsi hii basi, siku ya leo kama ambavyo ujumbe wetu unavyosema, inenee mema siku mpya akupayo Bwana Mungu wako. Andiko letu la somo ni lile lile Zaburi ile ya 118 mstari ule wa 24. Nasema siku hii ndiyo aliyeifanya Bwana, na kwa jinsi hiyo tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaifurahia, tutashangilia na kuifurahia. Mwandishi huyu kama tulivyosema jana, tulipoona anapoandika maudhui haya ama ujumbe huu, ni kwamba ni baada ya yeye kupitia katika mambo magumu. Kuna siku na nyakati ambazo alipita katika hali ngumu, lakini alipokabili ushindi wake, alivyoiona siku nyingine ya ushindi imefika, hakuwa na budi akasema hii ni yenyewe ndiyo Bwana aliyoifanya. Inawezekana hata kwako lipo jambo ambalo limekutesa katika maisha yako linakusumbua. Naam, nikwambie hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, na Bwana ana kila sababu ya kutenda mema katika maisha yako. Ni wewe tu kuamini na kunena mema juu ya hii siku yako ambayo Bwana amekupa. Na kwa kuwa hii ndiyo siku Bwana ameifanya, maana yake kila siku inapoitwa leo anayotupa Bwana Mungu kwetu ni zawadi. Hii ni zawadi ambayo Mungu anatupa. Kumbuka, wewe hukuwa mwema zaidi kuliko wengine ambao hawakuweza kuiona siku kama ya leo. Kuna ambao walitamani kabisa kwamba angeona siku hii ya leo, aendelee na mipango yake, aendelee na majukumu yake, lakini hakuweza. Amelala kama wewe ulivyolala, lakini hajaamka kama ulivyoamka. Ni nini? Jambo la kumtukuza na kumshukuru Mungu anayetupa siku. Kwa hivyo tunaipokea kwa shukurani na kumshangilia Bwana anayetuwazia mema. Na kwa jinsi hiyo basi, tutaangalia mambo kadhaa, mambo matatu ambayo kwa nini tushangilie, kwa nini tuifurahie hii siku, kwa nini tushangilie na kufurahia hii siku ambayo Bwana ametupa.
Kwanza kabisa wewe unapaswa kushukuru, kushangilia wema wa Mungu, kwamba wema wa Mungu wa kila siku katika maisha yetu. Mungu ni mwema kila siku kwenye maisha yetu. Kwa jinsi hiyo tuna kila sababu ya kushangilia na kufurahia siku, kwa kuwa hata leo tena ni mwema kwenye maisha yetu na anatuwazia mema. Hivyo hatuna budi kusema siku ya leo ni siku njema ameifanya Bwana, nasi tutashangilia na kuifurahia. Haleluya. Jambo lingine, kwa nini tuifurahie na kuishangilia hiyo siku? Ni kwa sababu pamoja na mambo magumu na mapito ambayo unapitia, inawezekana liko jambo linakutatiza, lipo jambo limekusibu, limekukamata na limeyasumbua na kutatiza maisha yako kwa muda mrefu. Haijalishi ni kwa kipindi gani, lakini ipo siku ambayo Bwana ameifanya, utayasahau na utaimshangilia Mungu na kumtukuza kwa kuwa Mungu ni mwema. Kwa hiyo Mungu anapotuvusha katika mambo kadha wa kadha ambayo tunayapitia na anapotufikisha siku nyingine, tunaendelea kuwa na ukiri kwamba japo jana ilikuwa haikueleweka kama nilivyokuwa nataka, lakini leo ni siku nyingine mpya. Kwa hiyo kiri ushindi kwamba leo napokea ushindi kwa jina la Yesu, na leo hii iwe kwako hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la tatu, ni wajibu wa kila mwenye mwili kusherehekea wema wa Mungu maishani mwake kila siku. Najua nilivyosema kwamba Mungu ni mwema kila siku, na kama Mungu ni mwema, hatuna sababu ya kusherehekea, hatuna sababu ya kuacha kusherehekea na kushangilia, kumtukuza Mungu na kumuinua. Tumwambie Mungu asante kwa maana umetupa siku nyingine, tukanena maneno mazuri juu ya hiyo siku, tukaitabiria mema. Tunapoitabiria mema siku, tunajua kwamba Bwana anahusika naye anaona kwamba wanangu, mmetambua, umetambua mwanangu kwamba mimi ni mwema na hata leo mimi ni mwema. Mawazo yako pengine jana yalikuwa tofauti, kwamba ulihisi kama Mungu amekuacha, lakini Mungu leo ni mwema kwako na anaonekana, na kwamba wema wa Mungu unaendelea kukuandama na kuhusika na maisha yako kiujumla. Hivyo endelea kutabiri na kunena mema juu ya maisha yako ya leo ambayo Bwana ameifanya. Na kwa shangwe na furaha, baada ya mambo magumu, siku inapoanza tunamtukuza. Unajua, nasema kwamba siku hii Bwana ameifanya, nasi tutashangilia na kumtukuza yeye. Kwa nini? Kwa sababu hata viumbe vingine, jana nilisema kwamba viumbe wote walioumbwa na Mungu wanapoiangalia, wanapoianza siku, huwa wana mambo yao wanafanya ya kumtukuza na kumshangilia Mungu na kumwadhimisha. Nilisema tu hata ndege wa angani, wapo wanyama kadha wa kadha, inapofika alfajiri wengine wana sauti mbalimbali, wengine tunawategemea kwa ajili ya kutuamsha kama alarm kwamba amewika jogoo, ama amelia mnyama fulani, unda sijui ni nani. Kwa sababu hiyo tunajua ni saa fulani imefika, na huyu naye kwa wakati huo anakuwa anamtukuza Mungu anapoiona siku. Je, kwa wanadamu sio zaidi? Sisi ambao tumepewa utashi, tumepewa ufahamu mzuri, tumepewa akili ya kujua jema na baya, na tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo tuna kila sababu sisi ya kumshangilia zaidi, ya kumtukuza kuliko hawa ndege wa angani, kuliko hawa wanyama wa porini na wafugwao ambao wanamwadhimisha Mungu katika kuianza siku. Kwetu ikawe zaidi, tunene mema, tutabiri mema kwamba Bwana ndiye anayefanya. Na nikwambie, hakuna jambo lolote liwahi kujisumbukia wewe ukapata ushindi katika maisha yako kama Mungu hajahusika. Mungu ndiye anayehusika na mambo yetu yote. Ndio maana tunapaswa kuyaacha yote mikononi mwake. Tumkabidhi yeye, tumtwishe yeye. Mwambie Bwana, ni kweli nasumbuka na jambo hili na hili na hili na lile. Nasumbuka na kazi hii na ajira hii na mipango hii, mimi siwezi. Sarenda kwa Bwana, mambo yote yaachie kwa Bwana, alafu kiri ushindi, kwa kuwa yeye ametuhakikishia kwamba tu washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Na nikwambie katika kuiona siku kwamba ni zawadi, imekuwa ni zawadi. Kwa nini? Kwa sababu ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Maombolezo sura ya 3, Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na wa 23, anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kwa nini Mungu anasema, anaongea maneno haya? Kwamba mwandishi anapoongea maneno haya anajua ni mtu aliyetambua, aliyefika mahali pa kumtambua Mungu, kutambua wema wa Mungu, kutambua ukuu wa Mungu, na akatafakari, akafika mbali, akasema hakika Jana nilipita katika magumu fulani, kuna mambo yananitatiza katika maisha yangu, lakini akasema hata sasa Mungu amenisaidia, maana katika ugonjwa ule niliokuwa nao, katika jaribu lile niliokuwa nalo, yawezekana nisingevuka siku kuingia siku nyingine. Kwa hiyo anapoifika anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kumbuka adui anatuwinda kwa kila namna. Shetani asingependa uone siku, anasaga meno kabisa, hataki utoboe asubuhi. Ndio maana wengine wanapata shida usiku, wanakabwa usiku, wanafanya nini, wanapata masumbufu, wapate usingizi, shida, matabu na mateso mengi anakutana nayo. Kwa sababu nini? Adui asingetamani uione siku nyingine, uanze siku mpya. Anapambana usiku na mchana, hataki ufanikiwe katika eneo lolote lile. Lakini Bwana ni mwema, kwamba ni huruma zake hatuangamii. Ni mpya kila leo, kila kuitwapo leo, kila asubuhi. Uaminifu wake ni wa milele na ni mkuu sana. Rehema zake kwetu ni nyingi, hazikomi. Na hata leo rehema za Bwana kwako ni nyingi, hazikomi. Na pokea ushindi wa siku katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini tuinenee mema siku? Kwa nini tuinenee mema siku? Kwa nini tuinenee mema siku? Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 hata 21 anasema, anaongea kwa habari ya maneno yako unayonena na nini yanafanya katika maisha yako, kwamba tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya kinywa chake. Lakini pia amesema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Kama tumbo la mtu linajazwa kwa maneno ya kinywa chake, ina maana yale unayoongea, unayojitamkia, yale unayojinenea ndiyo ambayo yanakujaza wewe, ndiyo ambayo yanatawala maisha yako, ndiyo yanayotamalaki maisha yako. Na kwa jinsi hiyo akasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, kwamba unajinenea nini? Unajitamkia uzima au mauti? Kile unachotamka ndicho kitakachokuwa. Ndio maana tunapaswa tuinenee mema siku, tuinenee mema, kwa kuwa Mungu ametupa uwezo katika ndimi zetu, ameweka uwezo wa kutamka jambo jema na likawa, lililo baya na likawa. Ametupa kutamka, tunaweza kutamka mauti na ikawa mauti, kutamka uzima itakuwa uzima. Kwa hiyo Mungu anakusubiri, anakuangalia unanena nini juu ya siku yako ya leo ambayo amekuzawadia. Siku aliyokuzawadia unanena nini? Yeye anakusubiri akusikilize, mwanangu, ni nini unanena? Una jambo gani? Unapitia pito gani? Ni hali gani ngumu unayopitia? Je, unanena nini juu ya hiyo hali unayopitia? Kama unanena mema, na Bwana Mungu anaweka tiki, anasema sawa, umetambua kwamba mimi ni mkuu, kwamba uaminifu wangu ni mkuu, kwamba rehema zangu hazikomi kwako. Kwa hiyo pokea na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tutaangalia mambo kadhaa kabla tuingie katika maombi. Tuangalie mambo ya kujiuliza tunapoianza siku. Mambo ya kujiuliza tunapoianza siku. Tunapoianza siku kuna mambo ya kujiuliza kadhaa. Je, jambo la kwanza, unanena nini juu ya afya yako? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Zoe TV, unanena nini juu ya afya yako? Ni kitu gani? Unatabiri nini kuhusu afya yako? Pengine unapita katika kipindi cha magonjwa, maradhi yamekuandama, familia yako, watu wanapita katika magumu, misukosuko ya maradhi katika afya. Lakini unanena nini sasa unapoyaona haya? Unanena nini? Jambo la kwanza, unanena nini? Unanena nini? Neno la Mungu katika Zaburi hiyo ya 118 mstari wa 17 ukisoma anasema sitakufa. Maanake ukiri wako ni nini juu ya afya yako? Ukiri wako ni nini? Je, umejiona wakufa kufa? Umejiona huna siku za kuendelea? Umekata tamaa kabisa. Wengine hata wame draw fedha zao katika akaunti wakifikiri kwamba wanakufa kesho. Wengine wamefanya mambo yoyote ya kufanya kuonyesha kwamba hawapo, hawana muda wa kuendelea kuishi zaidi. Lakini nikutie moyo mtu wa Mungu, nikutie moyo mwana wa Mungu, mtazamaji na msikilizaji, waza mema, tabiri mema juu ya afya yako, hata kama daktari amekwambia utakufa kesho, lakini tabiri mema bado, maana neno la Mungu li hai. Sema sitakufa bali nitaishi, kuyasimulia matendo ya Mungu Baba. Yeye Mungu aliyetuweka kuwepo ni kwamba tuendelee kumtangaza yeye, tuendelee kutangaza wema wake kila kunapoitwa leo, maana yeye anasema ni mwema, fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Maana wema wake tuutangaze, tunapokuwepo hai tunaendelea kutangaza wema wa Bwana. Hivyo kila uzima ili uendelee kutangaza wema wa Bwana. Na waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari ule wa 24.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 anasema kwa kupigwa kwake, anaongea kwa habari ya kupigwa kwa Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Kwamba Yesu alikwenda msalabani, alikufa msalabani, akazibeba dhambi zetu. Lakini mwandishi anapoandika Petro anasema kwa kupigwa kwa Yesu, kwa mateso yake, kwa kuchibuliwa kwake, aliyatwaa madhaifu yetu, naam, akatuletea uzima. Kwa hivyo sisi tunao uzima kwa kuwa yeye kwa mauti yake tumepata uzima. Kwa hiyo endelea kutamka na kukiri mema, kwa sababu tuna kila sababu. Neno la Mungu linatuthibitishia na linatuhakikishia habari ya uzima wa afya zetu. Miili na roho zetu ziko salama katika kumwamini na kumtumaini huyu Bwana. Jambo lingine, unanena nini juu ya ndoa na familia ama familia yako? Unanena nini? Ni maneno gani ambayo unanena juu ya mke wako, juu ya mume wako? Unanena nini juu ya watoto wako? Unanena nini juu ya uzao wako? Ha? Kuna watu ambao wamefika mahali wamekata tamaa, nasema mimi hao watoto tu, yani ni bora nisingezaa, ni bora ingekuwa hivi, ni bora ingekuwa vile. Na wengine wamediriki hata kutaka kuwaua watoto wao kwa hasira. Anasema nitampiga risasi mtoto huyu, nitafanya hii. Shakutana na watu wa namna hiyo, anasema huyu mtoto mimi amenikasirisha, amenifanya mambo mabaya. Huyu mtoto amenipa stress nyingi, nataka nitampiga risasi. Sasa mambo kama haya magumu unayotamka juu ya mtoto wako, unatamka mauti juu ya mtoto wako, ujue kwamba kinywa chako kinaumba. Naomba nikwambie katika jina la Yesu, anza leo kubadilika, geuka, tamka mema, ulimi wako uelekeze, uamuru kutamka mema, kutamka baraka juu ya uzao wako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya mume wako, juu ya mke wako. Maana yale mabovu magumu unayotamka mara nyingi ndio unakuwa unayaishi. Na sijui kwa nini adui anatuweza katika maeneo haya, kwamba yale tunayoyapenda yatokee katika maisha yetu huwa hatuyaneni, lakini yale tusiyoyapenda huwa ndio tunayoyataja. Jambo dogo tu limetokea, unaanza kutamka mambo magumu. Haiwezekani, haifiki, haiwi, haitakuwa. Unajua, huyu mke wangu sijui hakujipanga au haimetokea, huyu saliti. Maneno magumu, mambo magumu unayotamka kwamba ningalijua nisingalimuoa huyu. Lakini nikwambie, hebu geuza mtazamo wako, geuza mtazamo wako, geuza maneno yako, tamka baraka. Hata kama kweli mazingira yanasema kile unachoona ndivyo mazingira yalivyo, lakini bado una uwezo wa kuyabadili mazingira, ukabadili situation kabisa ikawa nyingine. We tamka vinginevyo. Utaonekana kama mtu ambaye akili hazimo hivi, hazikutoshi hivi. Unaona mazingira yanaenda, unaona mwanamke huyu amekuwa ni wa kuhanja anja, ni wa kuzunguka, ni kirukaruka njia. Watu wote mtaa mzima wanamjua kwamba tabia yake sio njema, lakini mazingira yanavyoonyesha hivyo, wewe tamka vinginevyo. Kwamba huyu ni mke wangu aliyenipa Bwana, ni ubavu wangu, ni mfupa katika mfupa wangu. Tamka mambo mema kwamba huyu ni msaidizi wangu, tuko pamoja, tutaandamana, tutakuwa pamoja mpaka kifo kitutenganishe. Tamka hayo. Lakini ukianza kutamka talaka, mimi naenda kuomba talaka, kwanza huyu amefanya hivi, mimi talaka yangu naanza kwenda. Wengine wamekimbilia mahakamani sasa hivi wanaanza kutafuta talaka. Wengine wameshachukua talaka tayari, wengine wanafikiria kufanya hivyo. Lakini nikwambie katika jina la Yesu, geuza mtazamo wako, geuza maneno yako hayo, ili utamke sasa mema. Tamka mema, tabiri mema juu ya huyo mke, juu ya huyo mume, juu ya huyo mtoto ambaye umeona amekuwa katili, haeleweki, hafai, haambiliki, hakamatiki. Umepiga na kupiga na kupiga, lakini bado tabia inazidi kuwa ngumu, inazidi kuwa mbaya. Sasa geuza, badala ya kumlaani, tamka baraka katika jina la Yesu. Jambo lingine, unanena nini juu ya uchumi wako? Unanena nini juu ya uchumi wako siku ya leo? Inawezekana umepita mahali, ni kampuni, ni shirika unaendesha, unaona kabisa liko katika hali ya kufilisika, mambo hayaendi, wafanyakazi mishahara huwezi kuwalipa, wanakudai miezi kadhaa, hawajapata mishahara zao na posho zao. Unaona kabisa linaelekea kufa shirika hili ama kampuni ama biashara hii inakufa sasa. Na wewe unaanza kukiri hayo hayo, jamani, biashara yangu inakufa sasa, nimeenda kufa, imekufa, imekufa. Unakiri kufa kufa kwa biashara yako, kwa kampuni yako, kwa shirika lako. Yani ndio kifo kinaendelea hivyo, kinaendelea kuumbika kwa sababu ya maneno yako. Lakini ukitamka negative, kinyume chake cha yale ambayo uhalisia ulivyo, tamka kinyume chake, Bwana anaingilia kati, akijua kwamba umetambua ukuu wake, umetambua uweza wake, umetambua fadhili zake na wema wake kwako kila siku kwamba ni mpya, basi Mungu ataingilia kati na atageuza mazingira, atageuza historia, mambo yatakuwa mengine kabisa. Na kuhakikishia kwa jina la Yesu, Geuza mtazamo wako, geuza maneno yako, na utamuona Mungu katika maeneo ya uchumi. Wengine wanafikiria kabisa, mimi sina mtaji, sina hiki, kwa hiyo itakuwaje? Nimefuga, sijui nimefanya nini, nimepata hasara, biashara yangu duka nimefilisika. Itakuwa hivyo hivyo kadiri unavyotamka. Maanake tumeshaambiwa katika uwezo wa ulimi kuna mauti na uzima vimefungwa humo. Kwa hiyo usipokuwa makini ukawa mwangalifu, utakuwa unaishi hayo, na tumbo la mtu linashibishwa yale maneno anayoyakiri. Maanake maisha yako yanajaa hayo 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 hayo. Lakini ukigeuka leo, ukaamua ukachukua mtazamo wa kugeuka, ukaamua kutotamka hayo tena, utamuona Mungu na kuhakikishia katika jina la Yesu. Jambo lingine, unanena nini juu ya serikali yako, juu ya taifa lako? Unanena nini? Ha? Kuna watu wananena mambo magumu sana. Nena mambo magumu. Oh, uchumi mbaya, hali maisha ni magumu. Nena habari ya ugumu wa maisha, au ngozi mbaya, sio vitu gani. Yaani unajikuta unatamka, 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 unatamka vitu vibaya, vigumu, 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 vigumu. Juu ya serikali yako, juu ya viongozi, juu ya kila kitu. Sasa hasa sisi wana wa Mungu tuliomwamini Kristo, tunayomjua Yesu, ni vema sisi tukatamka kinyume na yale mengine ambao halisia unaongea ama wengine wanatamka. Sisi tutamke tofauti. Tuamini kwamba mambo ni mazuri, hata kama yanaonekana ni magumu, uchumi umekwendaje, umeyumba, umefanya nini, umepanda, umeshuka, maisha si magumu, yamepanda. Sisi tuamini kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tukikiri ushindi tutashinda kweli kweli, lakini tukikiri kushindwa vile vile inakuwa kama ambavyo tulivyokiri. Na jambo lingine, unanena nini juu ya kanisa lako? Unanena nini juu ya kanisa lako? Wewe MTAG, unanena nini juu ya kanisa lako la TAG, Tanzania Assemblies of God? Unanena nini juu ya viongozi wako wa kanisa? Ni nini unachonena juu yao? Unajua yale unayonena juu ya viongozi hawa. Unajua viongozi hawa au viongozi wao wa serikali ni wa kanisa, Mungu amewaweka kimaksudi kwamba kupitia wao zipo dira, yapo maelekezo, maono mbalimbali ambayo Mungu ameweka ndani yao ili kutuongoza na kutuelekeza katika njia ipasayo, na kuongoza kama ni serikali, kama ni kanisa, kama taasisi, ili ifike pale ambapo Mungu anapotaka. Kwa hiyo viongozi hawa kama tutanena mambo mabaya, mambo magumu juu yao, ndivyo tutakavyoyaona yakitokea katika maisha yetu. Nikushangaze sana, kuna mtu niliwahi kumsikia ananena mambo magumu sana juu ya kiongozi wake wa dini, juu ya mkuu wake wa dini yake. Ananena mambo magumu, anasema, anatamka, anasubutu kutamka kabisa kwamba huyu anatabiri mabaya, anatabiri mauti juu yake, kitu ambacho si sawa, sio sahihi. Sio sahihi kunena mabaya, mambo magumu juu ya viongozi wetu wanaotuongoza, maaskofu wetu, wachungaji wetu, kutamka mambo magumu juu yao, mambo mabaya juu yao haifai. Sababu tukiona mambo hayo magumu kwamba taasisi hiyo ama kanisa hilo wanaloliongoza alafu mambo yakaharibika, je, wewe ina maana utafurahi pamoja na shetani? Maana hiyo ni kazi ya adui shetani, kwamba kuona mambo hayaendi. Wakati wanasema moto wa amsho wake daima, huu moto huu, je, hii miaka 13 ya moto wa amsho, wewe ukinena kinyume chake kwamba hakuna moto bwana, hakuna kitu, hakuna kitu bwana, hakuna kitu, hatuoni kitu, negative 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 nyingi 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 nyingi, unakosoa, unaona, unafanya hayo. Hivi je, kama yakitokea hayo wewe unayotamka kama ndivyo yalivyo, wewe utaponea wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Sehemu yako itakuwa ni wapi? Maana kwa kweli hiyo ni kazi ya adui, hayo ni mawazo ya adui shetani, ndio anayotaka, anayewaza hayo, uharibifu huo, mafarakano hayo, migongano hiyo, shetani anaiwaza ili watu wasisimame, wasiwe wamoja, wasiishi katika umoja na mshikamano. Na neno la Mungu katika Timotheo wa kwanza sura ya 2, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema kwa habari ya dua, sala, maombezi pamoja na shukrani. Dua, sala, maombezi pamoja na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, watu wote. Akaendelea akasema kwa ajili ya wakuu. Hawa wakuu waombee. Kwa nini? Ili kuweze kuwa na amani, kuweze kuwa na mshikamano katika taifa ama katika taasisi, kuweze kuwa na amani, kuweze kuwa na ustahivu, watu waheshimiane, kuweze kuwa na upendo, kuweze kuwa na utulivu. Na mambo haya yote tunayatamani katika maisha yetu. Tunatamani utulivu, tunatamani amani, tunatamani watu kuheshimiana, ustahivu. Lakini kama tusiponena mambo mazuri tukatamka juu yao, na hatutayaona. Tukitamka mambo magumu haya kwa viongozi hawa wa serikali, viongozi hawa wa kanisa, hatutayaona mema yakitokea katika nchi yetu, katika taasisi zetu, katika dini zetu. Tutaendelea kustruggle, tutaendelea kuumia Na kwa sababu ni kazi ya adui shetani, tutakuwa tunamsaidia, basi mwisho wa siku tunayoumia ni sisi, wala yeye shetani hana cha kupoteza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, sasa tutaingia katika maombi yetu ya siku ya leo. Maombi yetu tutakwenda kufanya ukiri, tutakwenda kukiri, tutakwenda kutabiri. Twende kwa pamoja tukatafakari neno hili kwa maana ya ukiri. Tutakiri ama tutanena, tukanene mema juu ya siku yetu, juu ya mambo yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya familia zetu. Tukatabiri mema juu ya uchumi wetu, tukatabiri mema juu ya serikali zetu na maongozi yake, tukatabiri mema juu ya viongozi wa serikali, tukatabiri mema juu ya rais wa Jamhuri ya Muungano na serikali yake, tutabiri mema juu ya kanisa la Mungu, kanisa la Mungu Tanzania. Tukatabiri mema, tukanene mema kwamba ipo kazi ya Mungu inayofanyika. Haleluya! Kwamba watu wanaendelea kuokoka. Mwingine anatabiri anasema watu hawaokoki siku hizi, mipande imeshuka, kwanza maadili yameharibika, vurugu. Yani anatamka negative nyingi. Hayo yasitokee, maana yangalitokea basi utakuwa wewe ni mshiriki, ni mtumishi wa yule adui, kwa kuwa ndicho anachokitaka. Kwa hiyo tusitake kumsaidia shetani kazi, bali sisi tusimame kumpinga daima siku zote kwa kutamka kinyume na yale ambayo anayotaka katika maisha yetu. Baba, asante kwa ajili ya neno hili, naomba likapate kuwa baraka na kuwa uzima kwa kila ambaye Bwana amefuatana nami. Na wakati huu sasa tunapoelekea katika maombi yetu haya ya siku ya leo, naomba neema yako na uwezesho wako pamoja nasi na Roho Mtakatifu ukatuongoze na kutusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Twende katika maombi yetu ya asubuhi ya leo, katika Morning Glory hii. Maombi yetu ni kumtukuza Mungu na kunena ama kutamka, kutamka na kutabiri mambo mema na mazuri katika maisha yetu, katika familia na ndoa zetu na uchumi wetu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, wewe uliyejaa neema, wewe uliye mkuu sana, Mungu mwenye nguvu, ambao umesema ni kwa huruma zako kwa hatuangamii, ni mpya fadhili zako Bwana ila kuitwapo leo. Naam, hata leo asubuhi tena fadhili zako kwetu ni mpya, rehema zako kwetu ni mpya, uaminifu wako Bwana vizazi na vizazi. Wewe ni Mungu unayestahili kushukuriwa, unayestahili kutukuzwa Bwana. Wewe unayetupa siku kama zawadi, maana Mungu wetu unayetupa zawadi lazima tuseme asante. Tunakushukuru kwa siku ambayo umeifanya, tunaipokea kwa shukrani. Na katika siku hii Bwana, tunajua kabisa wapo watu wengi ambao katika kulala kwao wengine wameshindwa kwa sababu ya mateso ambayo wanapitia na adha mbalimbali katika usiku uliopita, lakini Mungu umewafikisha asubuhi ya leo kwa sababu ni rehema zako kwamba hawakuangamia. Wakati adui alipopambana awaangamize, awamalizie kabisa vitandani mwao, ama awamalizie katika shughuli na kazi ambao waliokuwa wakikesha. Bwana, wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa, maana tumeziona rehema zako. Kumbe kuishi kwetu kuiona siku ni kwa rehema zako, kwamba hatukuangamia kama ambavyo adui alitamani. Baba, utukuzwe na usifiwe, uhimidiwe na uinuliwe. Wewe uliye Bwana, wewe uliye Mungu mkuu, wewe unayetuwazia mema, ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali. Hakika tumeendelea kuona upendo wako, tumeendelea kuona Bwana ukitujali, tumeendelea kuona Mungu ukitutunza katika maisha yetu, pamoja na mambo magumu tunayopitia, pamoja na changamoto na hali zote tunazopitia, pamoja na maradhi na magonjwa ambayo msikilizaji huyu na mtazamaji huyu anapitia Bwana, lakini bado wema wako Mungu haujapunguka. Na kushukuru. Bwana, tusaidie, tupe neema ya uelewa na ufahamu ulio mzuri wa kukiri na kutamka yaliyo mema, wa kutabiri mema katika maisha yetu. Tutabiri mema kwa habari ya afya zetu, kwamba Bwana tusione hali ya kufa kufa, wakati neno lako umeliweka bayana kwetu kwamba hatutakufa bali tutaishi, nasi tutasimulia matendo yako makuu. Bwana, tupe neema hiyo. Tazame mgonjwa yule pale alipo kitandani mwake, Mungu ukampe ukiri wa tofauti na yale ambayo alikuwa akikiri kwamba yeye ni wakufa. Bwana, mpe kukiri tofauti kuanzia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na mwingine yuko nyumbani, mwingine yuko hospitali. Bwana, mwingine hata amekataliwa katika hospitali mbalimbali, wamekataa kwa sababu wameona huyu ni wakufa, wamemrejesha tu, wamemfind arudi nyumbani ili akajitazamie. Lakini ni nani aletaye uzima kama si wewe? Bwana, tazama mtu aina hii amejikatia tamaa kabisa, amefika mahali pagumu. Bwana, hata maneno yake yamekuwa ni kukata tamaa. Wengine kabisa wameshindwa, wanajihesabia kufa, wengine wananena makufuru mbalimbali. Lakini Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, geuza ulimi wa mtu huyu, geuza ufahamu wake, ili akanene mema, ili akaone kuishi, ili akaone uzima.
Maana Kristo Yesu ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Naam, kwa kupigwa kwako Bwana tuliponywa, tukakiri uponyaji huo katika jina la Yesu. Natabiri uzima huo, natabiri uponyaji huo kwa mwanaume huyu, kwa mwanamke huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu ambaye anateseka na maradhi na magonjwa. Natabiri uponyaji na uzima juu yake sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwamba siku ya leo Bwana ikawe ni mpya kwake. Siku ya leo Bwana akashangilie, akaifurahie, kwa kuwa Bwana unalo jambo jipya kwa ajili ya afya yake, unalo jambo jipya kwa ajili ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa maana wewe ni Mungu unayeliangalia neno lako upate kulitimiza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kwamba Bwana ninaenda kutabiri mema kwa habari ya ndoa na familia. Ziko ndoa na familia ambazo Bwana zimepita katika misukosuko, zinapita katika mambo magumu. Watu wamefika katika hali ya kulaumiana, hali ya kudhulumiana. Lakini Bwana, ni nani awatetee watu wa namna hii? Wamefika mahali pa kutaka hata kuuana, kuchinjana. Lakini Mungu, wewe peke yako ndiye mtetezi. Naomba ukaingilie kati mazingira kama haya, watu hao waliokata tamaa Bwana na kufika kutendeana mambo ya hiana. Maana Bwana, hata wale wanaotafuta talaka kwa ajili ya kuachana, umesema wewe Mungu hupendi mtu watu kuachana, maana unachukia kuachana, unachukia kuachana. Na Bwana umesema mtu asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, lakini leo mambo ya hiana yanatendwa. Ndio maana tunaona talaka zikiombwa, talaka zikidaiwa mahakamani kwa sababu wametendeana mambo ya hiana. Bwana, rehema zako na si kwa jina la Yesu Kristo, na si rehema zako kwa jina la Yesu Kristo katika ndoa za mazingira namna hii, ndoa zilizo na faraka, kwa jina la Yesu Kristo ukalete amani, ukalete suluhisho tena kwa jina la Yesu. Wale waliofika mahali pa kudai na kutaka talaka, Bwana ukarejeshe fahamu zao na akili zao, ili midomo yao na ndimi zao zikatamke baraka, zikatamke amani, zikatamke utulivu, zikatamke ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye ulitazama neno lako ulitimize. Fanya hivyo Bwana kwa ajili ya ndoa ile ambayo inataka kuvunjika sasa, ili ikasimame, ikasimame, ikastawi tena kwa namna nyingine, kwa kuwa Bwana umesema kifo ndio ambacho chenye kututenganisha, lakini siku za leo adui ametengeneza mazingira na kutuyaweka kwetu ili tuyatumie na kutembea katika hayo, na anajua kabisa kwamba msingi wa kanisa mahali ulipo, kwamba hasa ni kwenye ndoa, kuanzia kwenye ndoa na familia, kwamba akivuruga huko basi amelimaliza kanisa. Na kwa jinsi hiyo kulegelega kwa ndoa ndiko kulegelega kwa kanisa pia. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, ili ndoa zetu ziimarike, tukiwa pamoja tukakuadhimisha na uwepo wako Bwana ukatembea na kudhibitika katika familia zetu. Ndipo ambapo tunapokutana katika makusanyiko yetu, katika makanisa yetu, tutakuona wewe Mungu na tutaliadhimisha jina lako, na wewe Bwana utashuka katika kutembea katikati yetu. Tusaidie Jehova, ndoa zetu na familia zetu zipate kukaa na kudumu na kuimarika kwa ajili ya utukufu wako. Watoto wetu Bwana, wengine ambao wamepita katika mazingira ambayo ya malezi na makuzi, watoto wao wamekuwa wasumbufu, wamekuwa miiba katika familia. Wengine wanatamani ni bora wasingalizaa, wakati wengine wanatamani kupata watoto, wengine wanatamani ni bora wasingalizaa. Lakini haya yote ni masumbufu na mahangaiko ya kibinadamu, ni masumbufu na mahangaiko ambayo adui shetani anatutengenezea mazingira hayo, ili ndimi zetu zikakufuru, ili ulimi wetu kwa kuwa umeweka kutamka uzima ama mauti na ikawa, basi adui atuwinde atupate huko, kwamba tukajitamkie mambo magumu na mabaya, naye aendelee kufurahi na kushangilia. Lakini Bwana, nakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, natabiri uzima kwa watoto hawa ambao wametamkia mambo magumu. Natabiri uzima kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri tabia zilizo njema kwa jina la Yesu. Natabiri baraka kwamba watoto hawa wakafanyike kuwa baraka kwa familia zao, kwa jamii zao, kwa kanisa, wafanyike baraka kwa taifa, wafanyike baraka kwa mataifa. Maana umesema pia katika neno lako Bwana kwamba Bwana watoto wetu watafundishwa na wewe. Mungu wa uweza, wewe ndio unayewafundisha watoto wetu. Ingilia kati na kusii kwa jina la Yesu Kristo. Ingilia kati Bwana kwa habari ya watoto wetu, ili ukawafundishe wewe mwenyewe, kuwafundisha kwa habari ya maadili. Ndio, tupo katika kizazi, tupo katika nyakati za hatari, nyakati za mwisho, wakati wa utandawazi huu Bwana, ambao watu wengi wamepotoka, maadili yamepotoka. Ni kweli ndivyo ilivyo, lakini Bwana bado watoto wetu watafundishwa na wewe, pamoja na changamoto hizo utandawazi tunazopitia, mazingira haya magumu, lakini Bwana bado utawafundisha wewe. Ingilia kati na tabiri kugeuka kwao na kuwa watu wazuri wenye kukutumikia na kuishia wewe. Naam, kizazi chetu hiki Bwana kikakuishie wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, Mungu wa uweza, Mungu uliye mwaminifu, ninatamka mema, natabiri kwa habari ya uchumi, uchumi wa taifa, kwamba Bwana ukaimarike, uchumi wa taifa ukalete tija. Bwana, Wawekezaji ambao wamewekeza katika maeneo mbalimbali, Mungu wakapate kustawi, wakapate kushamiri. Naam, taifa likaone faida, taifa likaone kupendezwa na uwekezaji wao, likaone faida ya uwekezaji wao katika jina la Yesu. Na kataa kila mazingira ambayo yanasababisha hasara, mazingira ambayo yanasababisha mambo kutokwenda sawasawa kama ambavyo yalivyopangwa, kwa jina la Yesu Kristo, ili uchumi wa taifa letu Bwana ukaimarike, ukasimame, ukawe stable, ili Watanzania wakapate kufurahi, wakapate kula mema ya nchi yao katika jina la Yesu Kristo. Maana adui asingependa kuona Watanzania wakifaidi mema ya nchi yao. Tazama Bwana, katika Tanzania umetupa mambo mengi mazuri, vyanzo vingi vya uchumi, mazingira mengi umetuwekea Bwana. Umetuwekea maeneo ya kiutalii, umetuwekea maeneo ya uvuvi, umeweka maeneo ya kilimo yaliyo mazuri ya ajabu. Lakini Bwana, bado Watanzania wanalia katika mazingira mbalimbali, namna mbalimbali, kwa habari ya ugumu wa maisha, kitu ambacho hakiko sawa. Ni adui ndiye anayefanya haya. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo namkemea yule adui anayeingilia katika mazingira ya vyanzo vya uchumi wa taifa, kwa jina la Yesu Kristo akaachilie, ili Watanzania hawa wakafaidi vyanzo vya mapato yao, wakafaidi uchumi wao kwa jina la Yesu Kristo, wakajisikie raha na amani kuwepo Tanzania. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakubariki. Tazama uchumi wa mtu huyu mmoja mmoja, mwanaume huyu, mwanamke huyu, binti huyu, kijana huyu, familia hii na ndoa hii. Bwana, ambao umekuwa katika hali ya kulegalega, umekuwa katika hali ya kuyumba, watu wakijuta, watu wakilalamika kwamba maisha hayaendi, kwamba ugumu wa maisha, mazingira hayaendi, mitaji imekata, wengine Bwana wamepata hasara, wamekuwa katika mashirika, wengine hata wamefika kujiua kwa sababu ya madeni. Bwana, ninaomba ukarescue situation katika jina la Yesu, ukawaponye Bwana mazingira hayo, ili kwamba yakabadilike na ndimi zao zikageuke na kunena ushindi, kwamba wewe ni Mungu uliye mpaji, kwamba fedha na dhahabu ni mali yako, kwamba Mungu una provide. Ikajulikana hivyo katika matamko na ukiri wa watu wako, wakakiri ushindi, wakakiri tofauti na ambavyo mazingira yanaongea katika jina la Yesu Kristo. Saidie baba huyu, mama huyu, kijana na binti huyu, ili kwamba mazingira anayopita katika uchumi akakiri tofauti na uhalisia anaouona, ili kwamba Bwana akakupendeze wewe, akakutukuze wewe, na wewe Mungu ukafanye yote kuwa mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, tazama Bwana, natamka mema, neno mema juu ya serikali yangu ya Tanzania. Yehova Bwana, asante kwa ajili ya maongozi ya serikali ya Tanzania. Asante kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake. Bwana, wakuu hawa endelea kuwapa neema, fahamu, maarifa yatokayo kwako, hekima yako Bwana iwe pamoja nao, ili kwamba wakaweze kuongoza, tukaione amani ya kweli, tukauone utulivu utokao kwako, tukaone furaha kwa Watanzania, ili kwamba Bwana tukaone Watanzania kuheshimiana, tukaone watu kupendana, tukaone undugu halisia wa Kitanzania kupitia viongozi hawa. Maana kama adui atakamata fahamu zao na kuwaendesha, watatenda mambo mabaya ambayo hayafai, yatakuwa ni malalamiko, yatakuwa ni manunguniko kila uchao. Lakini Bwana, wewe ukiingilia kati, ukakamata fahamu zao, ukakamata akili zao, kwa kuwa ndiwe unayekamata mioyo ya wafalme na kuwaongoza vile unavyotaka wewe. Naomba Bwana ukamate mioyo ya wakuu hawa wa serikali hii Bwana, katika jina la Yesu. Hekima yako na uchaji Mungu viwe juu yao Bwana, ili tukaone mabadiliko, tukaone tofauti ya yale ambao yananenwa Bwana, tukaone tofauti yake na watu wakabadilika na kunena tofauti e Bwana, tukakiri ushindi katika jina la Yesu, tukakiri mafanikio katika jina la Yesu, tukakiri ustawi katika jina la Yesu, tukakiri maendeleo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kuwa Mungu wetu wewe ni mwaminifu sana unayetenda. Tazama Bwana, viongozi wetu wa kanisa, Yehova Mungu wa utukufu, wapo maaskofu, wapo wachungaji, naam, wapo mitume ambao wanalitumikia shauri lako Bwana katika ngazi na majukumu na sehemu mbalimbali. Lakini Bwana, katika hawa nao ninatamka baraka kwa ajili yao kwamba Mungu, maono na mipango ambayo umewapa kufanya kwa ajili ya kanisa, Bwana uwasaidie, uwatie nguvu, ili kanisa likapate kustawi, kanisa likaendelee, kanisa likaweze kuona wema wako, kwamba Bwana kanisa lako ambalo unaliandaa kwa ajili ya unyakuo likaweze kusimama, likaweze kupatikana, kwa kuwa Jehova Mungu, viongozi hao ikiwa watasimama katika nafasi zao kwa uaminifu ambao Bwana unaotakiwa, ndivyo ambavyo Mungu utatenda. Lakini leo hii watu wamekuwa wakinena tofauti, wakiwatuhumu viongozi wao mambo ambayo sio sawa, kwa kuwa Bwana ilipasa kanisa litamke, litabiri mema, linene mema juu ya viongozi, liwabariki viongozi wao ili waweze kutumika sawa sawa, maana adui naye yupo kazini. Kwa kuwa umesema katika neno lako kwamba Bwana, utampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Na ndicho kipindi ambacho tunachoishi sasa, kwamba kondoo Watu wananena maneno haya na yale ambayo ni magumu na mabaya juu ya viongozi wao. Bwana, geuza fahamu zao, geuza akili zao, geuza utashi wao, ili kwamba ndimi zao zikanene mema, zikanene baraka, na ndipo tukaone baraka, kanisa likibarikiwa, kanisa likiinuliwa, kanisa likiongezeka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu, naomba neema yako kwa ajili ya washirika moja mmoja, washirika wetu Bwana wa Tanzania Assemblies of God, wape neema ya uelewa ulio mzuri wa neno lako na kuishi katika hilo. Wape neema ya kukiri yaliyo mema, ya kutamka yaliyo mema katika maisha yao, katika ndoa zao, katika familia zao, ili kwamba Mungu tukuone wewe. Na ninajua kabisa kwamba tuko katika nyakati za maandalio kwa ajili ya unyakuo. Tupe neema Bwana ya kukiri mema, ya kunena mema, ya kutabiri mema katika maisha yetu, ili kwamba Bwana ujapo ukatukute katika utayari. Tuwapate watu wa Tanzania ambao watakaoingia mbinguni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana wanaendelea kuamini siku kwa siku, ambao unawavuta katika ufalme wako. Wapo wengine ambao siku ya leo ambao ni mpya umeifanya ya baraka, ambao tunapaswa kuishangilia, nasi tuna kila sababu ya kusema asante kwa watu ambao umewaandaa kuwaokoa siku ya leo, kwamba jana hawakuokoka, lakini leo Mungu umewakusudia. Kwa kuwa Bwana hayupo awezaye kuja kwako asipovutwa na wewe. Naomba Mungu neema yako juu ya kila ambayo umemkusudia, kwamba adui kwa namna yote na mazingira yote asimzuilie yeyote ambaye uliyemkusudia uzima wa milele. Maana adui hupambana ili kuhakikisha kwamba hakuna awezaye kuingia uzima wa milele. Bwana, ukaendelea kuwapa neema hiyo wale uliowavuta kwako, ili wakarespond, waweze kuitika mwito na wayatoe maisha yao kwako Bwana, na wakaokolewe, naam wakadumu katika imani iliyothabiti, ili Yesu ujapo ukawakute wakidumu. Maana umesema katika neno lako kwamba utakapokuja, je, utaikuta imani? Naomba Bwana utusaidie ili ukaikuta imani. Hivyo natabiri mema, natabiri wokovu tena siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwamba wakaokoke maelfu, wakaokoke watu wengi tena Tanzania na nje ya mipaka yetu na kote ulimwenguni. Mamilioni ya watu wakasarende kwako, wakatoe maisha yao kwako, kwa kuwa ndiwe unayeokoa wala si mwanadamu. Ndiwe unayewavuta watu ili waje kwako. Wavute wengi tena siku ya leo, na wape neema ya kupata mafundisho yaliyo mazuri ya kuukulia wokovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa maana Mungu wetu unatupenda na unatuwazia mema. Unalipenda kanisa lako, unaliwazia mema. Asante Jehova Bwana kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania Assemblies of God. Endelea kuliwezesha, endelea kulisaidia. Asante kwa ajili ya askofu wetu mkuu. Bwana, neema yako ikazidi kuwa nyingi juu yake pamoja na kamati yake. Wasaidie Bwana, wawezeshe Bwana, ili katika majukumu yao wakauone wepesi, ili kwamba Mungu wasione hukumu kwa namna yoyote ile, bali wepesi, maana wewe Mungu umeweka maono ndani yao, na wewe ndio mwenye kuwawezesha kuyatimiza yale maono. Wawezeshe Bwana, watumie Bwana, wasiangalie upepo unaongea nini, wasiangalie mazingira yanasema nini, maana hakika yapo mawe mengi ambayo yanarushwa juu yao, lakini Bwana wape neema ya kupita na kushinda na kukwepa hayo yote. Naam, kusudi lako likatimie, kusudi lako likafanikiwe, kusudi lako likasimame, ili kanisa likafike pale ambako Mungu unataka lifike. Maana unatamani kuona kanisa likisonga mbele, kanisa likifanikiwa, kanisa likiinuliwa, kanisa likiongezeka kwa habari ya idadi, kwa kila maeneo, kwa kila namna, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za kukatisha tamaa na zikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo roho za kukata tamaa na zikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Namna maneno magumu yanenayo juu ya viongozi wetu na yakataa na yabatilisha kwa jina la Yesu. Na magumu hayo, maneno hayo magumu yanayonenwa juu yao, lisiwepo hata moja litakalotimia juu yao, na batilisha na kuyafuta kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kazi yako Bwana, maono yako Bwana, ambayo umeweka ndani ya viongozi hawa, ndani ya wachungaji hawa, ndani ya maaskofu hawa, ndani ya wakuu hawa kanisa, Bwana, yakatimie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa kuwa Mungu wetu unatupenda, unatuwazia mema. Wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mema nyakati na wakati wote, na naam, utupa matumaini katika siku zetu hizi za mwisho. Unayo matumaini ya kutupa, na ndio maana katika kuianza siku tena tunaanza kwa matumaini mapya, tunaanza tena kwa matazamio. Tuna imani katika wewe Bwana. Ni siku ambayo tunaanza kwa imani tena, tukijua kwamba uko pamoja nasi. Wewe uliotukirimia hii siku ndiwe Mungu ambaye wa kutupa mema yote ambayo umetukusudia, maana unatuwazia mema. Hebu Bwana ukaachilie tena mema yako ambayo umekusudia kwa ajili ya msikilizaji huyu, kwa ajili ya mtazamaji huyu, yale mema ambayo umekusudia kwa ajili yake siku ya leo, Bwana ukayaachilie kwa jina la Yesu, kwa Damu ya Yesu, achilia yale mema uliyokusudia kwa ajili ya afya yake, achilia mema uliyokusudia kwa ajili ya ndoa hii, achilia mema yale ambayo umekusudia Bwana kwa ajili ya familia hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia yale mema ambayo umekusudia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo. Mema yale ambayo umekusudia kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya rais, kwa ajili ya kamati yake, kwa ajili ya baraza lake. Bwana, yale mema unayokusudia kwa ajili ya taifa hili, naomba ukayaachilie tena leo, ikawe ni siku ya kukuinua wewe, ni siku ya kukutukuza wewe, kwa kuwa hakika tuna kila sababu ya kufurahia, ya kuishangilia na kulitukuza jina lako na kuliadhimisha sana, maana Mungu wetu wewe unatuwazia mema. Asante Jehova, asante mwaminifu Yesu, kwa kuwa Bwana wewe ni mwema na wema wako unathibitika kwetu siku hata siku. Jehova Bwana, endelea kubadilisha mazingira, endelea kubadilisha fahamu za watu kwamba yale wanayoyanena na kutabiri katika maisha yao yakapate kuwa mema, hata kama maisha yao hayaendi vile ambavyo wangetamani ama walivyotamani, ni tofauti na ambavyo walikuwa wamekusudia, na wanaona tofauti, wanaona vinginevyo, kuliko wayanene yale ambayo wanayoyaona na kuyafanya yaendelee kuwepo. Bwana, wakanene tofauti, wakanene ushindi pale kwenye kushindwa, wakanene kushinda pale kwenye kufa, wakanene uzima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninawabariki wanafunzi kwamba Bwana, wapo wanafunzi katika ngazi mbalimbali kuanzia nursery school mpaka kwenye vyuo wanasoma na wako katika mazingira magumu. Wengine Bwana wamefika katika mahali hata pa kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya utandawazi na mambo ambayo wanapitia. Mungu, naomba ukakutane nao ili kwamba Bwana katika kusoma kwao kukapate kuwa faida, katika kusoma kwao wakaone faida familia zao, wazazi wao wakaone faida ya wanafunzi hawa, watoto wao hawa kusoma, na wala sio hasara kama ambavyo wanavyoona na majuto sasa, kwamba Bwana mazingira yakabadilike. Ni kweli hali inaongea tofauti, mazingira yanaongea tofauti, lakini wewe Bwana unalo neno lililo jema. Tupe neema ya kukiri sawasawa na vile ambavyo unataka tukiri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya muda ambao Bwana umekuwa mbele zako, umetusaidia. Libarikiwe jina lako na litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya madhabahu hii Bwana ya Zoe Television. Bwana, hakika ikaendelee kuwa uzima tele kwa wote, na kote ulimwenguni kukafikiwe na uzima huu ambao kuanzia hapa Tanzania Bwana, watu duniani kote wakaguswe na kituo hiki, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya crew nzima ya utendaji katika TV hii Bwana, watie nguvu, wasaidie, wawezeshe tena katika hii siku ambao wanaianza Bwana, ikawe ni siku ya baraka kwa kila mmoja mmoja. Tazama ni hali ya namna gani yeyote anayepitia, hali ya jinsi yoyote ambayo mtu anapitia Jehova, ambayo haiko sawa sawa, naomba ukiri wake ukageuke kwa jina la Yesu Kristo, ili akatamke mema, ili akakiri mema, ili akatabiri yaliyo mema kwa siku hii Bwana ulioifanya, akaishangilie, akaifurahie na kukutukuza wewe, kwa maana ndiwe ambaye unatuwazia mema. Baba, asante kwa ajili ya familia zao, asante kwa ajili ya ndoa zao, asante kwa ajili ya nyumba zao, asante kwa ajili ya kazi zao, asante kwa ajili ya huduma zao na utumishi wao wanaofanya. E Mungu, ukaubariki, ukawainue Bwana, wakaendelee kukutukuza wewe na wakakuona wewe katika kutumika kwao, wasiwe na majuto ya namna yoyote, bali wakuinue wewe siku kwa siku, maana hii ni kazi yako unayoifanya Bwana. Mungu, uwatie nguvu. Ninakushukuru kwa uaminifu wako na uweza wako Baba, ninarudisha sifa na heshima kwako, na yote tunayoomba Bwana tunapokea kwa shukrani. Mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji wangu tunapokea yote kwa utukufu wa jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kuungana nami katika maombi haya. Ushauri wangu tu ni kwamba endelea kukiri, endelea kutamka, endelea kutabiri yaliyo mema kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen.